Tottenham Wolves.
Tottenham na Wolves.
What's happening with Tottenham?
Tottenham will be away tomorrow, which I mean it's on Sunday, but they'll be playing at around 4 p.m. East African time.
Because it's like you want to speak for Tottenham,
Nataka nitamke juu ya Tottenham
but you're going even to a certain level of progressing of the match,
kwamba unaenda kwenye kiwango, kwenye hatua fulani ambapo unaendelea kusonga mbele kwenye mechi na jambo linavyoendelea,
and thing is going on, but I'm not able to tell you that they are winning
nashindwa hata kukwambia kwamba anashinda
for what I'm seeing,
kwa ninachokiona,
based on the thing I'm seeing in the colors.
kulingana na ninachokiona na rangi zake.
So I can't really tell you they are
Kwa hiyo siwezi kukwambia kwa uhakika kwamba wanashinda.
getting it.
Amen.
Big teams are going to have some tough matches, but somehow you'll see some breaking through.
Hizi timu kubwa zitaenda kuwa na mechi ngumu kidogo, ila kwa namna fulani tunaona baadhi wakitoboa.
So that's about it.
Hiyo ni hivyo tu.
That's about it. So I'm about to pray for you.
Kwa naelekea kuombea, nataka nikuombee kwa tumemaliza hapa,
I want to pray for you as we are done here, so that you can receive what it is I'm releasing,
ili uweze kupokea kile kitu naenda kuachilia.
and God will be with you. Winning away is not for everyone.
Kushinda ugenini sio kwa ajili ya kila mtu.
When you are away, it's different from those who are at home.
Ukiwa ugenini tofauti na wale ambao wapo nyumbani, na timu yako ina jina kubwa.
And your team is big name. So these teams which are away,
Kwa hizi timu ambazo zipo ugenini
the ones who need a word spoken for them.
ni timu ambazo zinahitaji neno litamkwe kwa ajili yao,
Because you are looking at a potential beating,
kwa sababu tunaonekana tunatazamia uwezekano wa kuchapwa
as I sense it in the spirit based on the names written here.
kwa jinsi nilivyohisi katika ulimwengu wa kiroho kutokana na majina niliyoona hapa.